Rejeo ndo urudi na minanio michafu, minguo michafu namna hii. Sasa anaingia uvunguni na nguo safi. Ai, hata 50 ya bigiji hamna. Ah, ah. Namna ya mambo ndo nawataka mimi. Ukimaliza kufua na shushia na Pepsi baridi. Ah, Mkuta. Chizi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka
Ona mimi ujinga wewe. Nikikuchekea chekea utanizoea. Haya, kanipe hela yangu sasa hivi Kinu. Na mambo mengi ya kufanya.
Sawa basi, ngoja niende kwanza chooni.
Halo. Ah. Wewe nawe mbabaifu tu bwana. Mtu kuchelewa dakika 15 tu unaondoka. Dakika 15. Si ungeniambia tu mitoka nyumbani nisingetoka. Ah, kesho. Tuangalie labda kesho maana mimi nishakuwa na ratiba nyingine za kufanya. Sasa muda wote huu jamani chooni. We Kinu. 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 Mtoto anajifanya mjanja eh?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh.
Sasa itakuwa wamemfanya nini? Mbona nafsi yangu kama inakuwa mzito mzito kwenye hili jambo? Au itakuwa wamemfanya vibaya yule alafu wameenda kumtupa ununio? Sasa hata kama ndio naenda kwa mjumbe, nitamwambia nini? Huu mbona naona kama utakuwa kama msala mkubwa sana kwangu. Mungu we, naomba nisaidie mimi mja wako. Na naomba kikubwa awe salama tu ndugu yangu, maana likitokea la kutokea nahisi na mimi nitashirikishwa. Ili mimi nalijua kwa sababu na mimi nilihusika kwenye lile jambo kujifanya mimi ndo Arnold Schwarzenegger kasoro kufunga usongo tu kichwani kwangu.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki Twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke.
Ah, shemeji.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Mkuta yupo?
Huyu bwana hajafika, ila niliwasiliana naye akasema anakuja. Kwa sababu hapa mwenyewe kuna kazi hapa nilimwambia kuna kazi ya watu inahitajika chap kwa haraka. Lakini mpaka sasa hivi hajafika.
Sawa, akijaribika kitu. Sasa akifika, mpe maagizo yangu kama ninavyokuambia. Sitaki upindishe pindishe neno hata moja. Mwambie kwamba aache shughuli ambayo atakayotaka kuifanya aje nyumbani. Maana jambo langu la muhimu kuliko hii mikazi yenu mnaochafua nguo kila siku.
Hii kazi si ndio inayokulisha na ndio inayokufanya uwe hivyo, kila kitu unapata, shida nini?
Mungu wangu. Kwa hiyo ndo alivyokudanganya hivyo, ndivyo alivyokuongopea? Basi sio kweli. Ana msaada wowote na mimi. Pale yenyewe kodi yenyewe anaolipa ni ya kudunda dunda. Ana chochote zaidi ya kila siku anawapa chakula mende chooni ili washibe. Kwa hiyo yangu mimi ni hayo, mfikishie. Usiache neno hata moja. Nimemaliza.
Du. Hai kweli.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke,
Kinu vipi? Mbona na majasho hivi?
Fundi Hamza, naomba tu nisaidie, maana hapa nipo nimeshakwama na sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Ni msaada gani unaohitaji wewe?
Shida yangu ni 10,000. Nahitaji niendeleze biashara zangu, maana ndo nimeshakwama hivyo.
Tatizo lenu nyinyi wanawake, mkishakopeshwa hela tu kulipa inakuwa ni vigumu sana. Na hata kama mkilipa basi itakuwa ni kwa ugomvi. Ila kama utakubali kuingia kwenye mifumo yangu niliyojiwekea, hiyo hela mimi nitakupatia.
Mifumo gani tena hiyo nitakayoshindwa? Ikiwa mimi nakujua vizuri na wewe unanijua.
Ah, kama inawezekana tupumzike. Alafu baadaye utaondoka na hiyo hela. Wala mimi sitokudai.
Yaani unamaanisha tulale wote mimi na wewe ah?
Yeah. Hiyo ndio mifumo ambayo nimejiwekea niliyokuwa nakwambia.
Shida yenu nyinyi mkipeana pesa wala mshirikishi, ila ikitokea kuzumiana ndio mnakuja kwangu kama hivi. Ndio maana kesi kama hizi mimi sizitaki.
Hilo mimi ninalielewa. Ninalielewa kabisa kwa sababu hata mwenyekiti wangu wa kikundi ameshaniambia. Ila nimekuja hapa kutoa taarifa ili nitakapolianzisha jambo langu au nitakapolimaliza, kwa sababu mimi ndo niloanzwa, nisije nikaonekana mbaya.
Huko utakuwa umefika mbali. Usichukue sheria mkononi, wewe mfuatilie. Ukiona swali limekuwa gumu tu nijulishe.
Mjumbe, nimekuelewa. Yangu mimi ni hayo tu.
Ah.
kwetu Temeke, maisha yetu yetajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu.
Ehe.
Ah, mbona kwaje?
Niambie. Poa.
Wewe vipi mwanangu? Mbona umechelewa?
Ah, kuna sehemu nilipitia.
Wewe rafiki yangu mpaka unatuletea watu wasioeleweka hapa ofisini.
Wakina nani wasioeleweka?
Kaja yule mwanamke wako hapa. Kasema hivi kwamba usifanye chochote, kwamba uache kazi ukamsikilize yeye. Hivi umemzoesha vipi yule?
Achana naye yule hajaamka vizuri leo. Ah.
Acha kumtetea, na inaonekana kila siku ndio tabia yake. Afu gari ile pale, injini inatakiwa ishuke, tuangalie nini tatizo.
Haina shida, lakini advance kakupa?
Kuhusiana na advance, mambo yako vizuri. Wewe fanya kazi mwanangu.
Haina shida, poa.
Nimekusubiria muda mrefu sana mwanangu. Gari hiyo hapa.
Kodi hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai.
Baraka.
Eh?
Dili na kilichokuleta bwana. Vipi, umefanikiwa?
Ah, hicho sicho kilichonileta. Kizibo bwana amepata matatizo. Na hapa unaponiona Nimezurura kote lakini sijafanikiwa kumuona.
Kapatwa na matatizo gani?
Yule bwana anavyosemekana alimpa Bigi simu yake amuuzie. Na alipoenda kuchukua hela yake, bwana Bigi ndo akaanzisha utata. Sasa mimi nilikuwepo kwenye hiyo listi, lakini nikasema hapa msingi mbio. Mdogo wangu nikamwacha kule kule.
Shida ya Kizibo, wenzake akipata matatizo hana msaada nao. Ikawaje?
Kiukweli mimi nilivyorudi wala sikumkuta. Lakini nilifanikiwa kuipata suruali yake. Na cha ajabu mimi ninachojiuliza, ndugu yangu wamemfanya nini? Yaani kikubwa walichomfanya ni nini? Kwa sababu shati analo Bigi, suruali nayo mimi. Na ninachomfahamu yule ndugu yangu yeye havaagi nguo za ndani.
Sasa hilo lishakuwa ni tatizo kubwa sana. Wewe cha msingi nenda katoe taarifa polisi, ila usiende kwa mjumbe.
Sawa. Ila wacha kwanza niende nyumbani nikachukue madolari, wenyewe mnasema pesa, alafu mambo mengine yaendelee.
Hilo ndo la msingi sasa. Ila usisahau jambo letu.
Hilo usiwaze, hilo lazima liwe moyoni mwangu. Hiyo ni pocket money. Sawa.
Sawa.
Kinu yule.
Oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu
Mzelu! Mzelu! We Mzelu! Yaani huyu ningemkuta leo hapa, naona tungechimba shimo kwa miguu. Ana bahati.
kwetu Temeke, maisha yetu yajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikiza.
Sikia mwanangu, mzigo si ndio huu? Nishaupata mazingira, kila kitu si fresh. Mimi nawe tutasomana baadaye. Mida hii kuna kitu nataka nikifanye cha muhimu sana, mwenyewe unajua.
Wewe nini Jaki? Nakujua vizuri ndugu yangu. Hamna kitu chochote cha muhimu ambacho unaweza ukakifanya. Si umenielewa? Sema labda cha kukwambia, angalia mazingira usicheleweshe kama yale ujue. Si unanielewa? Oa, kwa mzigo mpaka unafika hapa. Nimepambana kishenzi ndugu yangu.
Kida, mimi mwenyewe naelewa. Hii kazi tumeanza kuifanya leo kitambo au vipi? Wewe sikilizia, punguza mapepe, tulia, acha lawama. Mshale, tulia mdogo wangu.
Haya bwana. Ah, Bigi.
Ah, vipi mwanangu?
Oa vipi?
Sema maisha ya kweli Kida umezingua ujue.
Nini tena mwanangu?
Sasa dogo nimekuzia mimi, dogo nenda kumuonesha maiti yenyewe, unamuonesha simu yake, sasa ndio nini?
Wewe unamuelewa? Yaani kumbe mwanangu namzungumzia Kizibo. Nisikilize. Yule Kizibo wenyewe mtuhumiwa ujue. Pale kwenyewe unavyomuona yule mdaiwa, acha mapepe nini?
Kwa Bigi. Muda unaenda ma tufanye kitu tulete. Haya mambo mengine achana nayo.
Poa, baadaye tutaonana.
Ndio ya msingi hayo. Oa baridi familia.
Oya, vipi babu? Mimi na tushamalizana. Uchai nini sasa?
Acha mapepe saa. Bigi hapa vipi?
Ah, Bigi. Oya, vipi hapo? Kama kaa.
Inakuwaje hapo ndio? Kama kawaida.
Mbona mapema mwanetu singeingia hata mishale au?
Naona kama leo na mambo mengi. Lile la mwanzo tumeshalimaliza. Hili lingine litakuja baadaye tuzungumze.
Haina noma, fresh.
Kwa Bigi. Sio afande Pila wewe?
Acha mapepe babu. Ndio maana nakwambia tena ukajifunza kazi ya kutazama. Vipi tunafanyaje?
Kama kawaida.
Fanya mazingira sasa mimi niondoke sasa hapo.
Haina noma. Oa, mzigo huo.
Mzigo umetimia, usio kama siku ile ujue.
Ta makalili ni mwanetu.
Baridi ile noma.
Babe.
Mishale au vipi?
Haina noma.
Dalali, naomba nistiri, fungua mlango tuingie ndani.
Wewe Kizibo, kwani ulikuwa wapi? Na yani kitu kilichokufanya wewe ujifiche kwenye panzia yangu ni nini? Kuna nini kwa mfano?
Ah, dalali, fungua mlango hapa. Hapa nilipo na boxer tu. Fungua mlango tuingie ndani.
Astaghfirullah. Yaani nilichokiwaza mimi ndo kimetokea hicho hicho. Kwa sababu mimi nimezurura kweli. Nikawa najiuliza wewe itakuwa wamekufanya nini alafu unaniambia una boxer. Hebu kwa. Hebu basi naona chogopa nini wakati nishakushika. Maana nimeona kabisa kama mitikiti iko miwili nikashangaa. Matikiti haya yanaotaje kwenye mlango wangu afu anaweka kama hivyo? Hebu toka hapa.
Fungua bana.
Fungua bwana, afu mbona una sauti? Watakuona watu sasa hapo, angalia. Mtu mwenyewe ana kama vifuu.
Ah, Kinu. Karibu.
Asante. Mimi hapa sio mkaaji. Sasa katika ile biashara yangu ya kukopesha nimefeli. Wale watu wote niliowakopesha wamegoma kabisa kunilipa hela yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie 15,000 nikachukue mzigo mwingine.
Hiyo sio mara ya kwanza, nilishawahi kukuambia. Wewe ukipata na matatizo ndio unanikumbuka mimi.
Acha tu, si unajua mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo unanisaidiaje?
Hiyo pesa unapata kuipeleka mimi napajua. Kwa nini uchukue pesa ya bora bila kuipeleka sehemu husika?
Wewe hayo umeyajuaje?
Wewe usitaki kujua mimi nimejuaje, mimi ni mjumbe. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, uipeleke pesa ya watu. Na mimi kwa sasa hivi pesa ya kukupa sina kwa.
Haya, kwa heri.
Haya.
Wewe mimi ni mshikaji wangu, usinifiche. Niambie ukweli, ulikuwa wapi na wamekufanya nini? Hebu niambie ukweli.
Kiukweli mimi sikumbuki chochote zaidi ya kujikuta tu niko pale chini na boxer tu.
Umejikagua lakini? Maana yani inawezekana vipi wewe usijitambue kabisa? Wewe kuna kitu unanificha. Sasa wewe endelea hivyo hivyo kuficha. Nikijua ukweli mimi mwenyewe nitaenda kumwambia Posa na vitu vyote vitaenea hapa.
Mimi siwezi nikakudanganya, na ningekuwa na utofauti wowote mimi ningejua tu.
Sasa hili swala mimi siliachia hapa hapa, nitalichunguza mwenyewe. Kwa sababu mimi kinachonishangaza, mbona nilipokushika pale matikiti yako kwenye ile panzia wewe uliruka na maumivu yake yani unaonekana kabisa sauti ilikuwa ni ya maumivu ambayo kama misili ya kidonda kibichi nimekitomasa.
Dalali, nishakwambia mimi sijafanya kitu chochote.
Mimi nitamuuliza Bigi, ila sitomuulizia kwenye lile jumba bovu. Lisiye na mimi kanikuta kunikuta. Nitahakikisha namvizia barabarani mchana kweupe watu kibao. Na mimi ndo nitapomuuliza, ehe, ulimfanya nini ndugu yangu? Hapo akiniambia chagua bega, najua nikipanda la kushoto au la kulia, watu watamuuliza unampeleka wapi dalali? Atanishusha chini, nitasalimika. Femalilai.
Posa! Wewe vipi? Mbona unazurura? Nguo zenyewe umemaliza kufua?
Yaani afadhali umeingia mwenyewe mkuyu. Shuka tuzungumze.
Mimi nawahi kuna spare naenda kununua.
Hizo spare hazina umuhimu kama ninachotaka kuongea na wewe bwana, usitake tufedheheshane saa hizi mkuta. Shuka tuongee bwana. Ah, wewe toa limongomongo lako saa hizi.
Oa, nipe hela yangu niondoke basi.
Nenda.
Shika viazi vyako. Shika. Shika bwana, usinidumbulie macho hapa. Sasa nataka unieleze vizuri. Hii dawa ambayo imeandikwa muwekee kwenye chakula ilikuwa inamhusu nani?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa.